Hauna nguvu, mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuabudu, wewe ni Baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni siku njema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa kibali niwe mbele yenu kwa ajili ya kusemesana neno lake kupitia kwa mtandao. Nashukuru sana kwa ajili Mungu ametuwezesha tena siku ya leo ili wewe mtumwa, mfungwa, mtu ambaye uliyekataliwa ukapokea habari njema ya kukutia moyo na kukuinua katika hali uliyo nayo. Siku ya leo nataka kwamba tuombe ili tuanze topic yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru tena kwa masaa haya ya kupendeza. Asante kwa ajili mwana Mungu wakati ambao umenipa ili nisemesane na wanao. Baba, umenipa kibali kukua katika madhabahu haya. Naomba neema yako ikashuke na uwepo wako ukashuke. Baba, fungua milango ya malaika watakatifu wakashuke, wakasingire, wakawaachilie mwana Mungu uwepo wako, ili neno hili linapotoka liende likakuse mtu, liende likabadilisha maisha ya mtu, liende likaleta amani, furaha ndani ya familia. Mwana Mungu Jehova, naombea Kenya yetu, naombea kila mmoja mahali alipo, kuanzia viongozi wote wa makanisa, viongozi wote wa serikali mikononi mwako Baba, kapeane kibali ili neno hili likawe la msingi la kubadilisha maisha ya mtu, maana vilio vimejaa ndani ya maishani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo niko na ujumbe kutoka katika kitabu cha Deuteronomy 26 kuanzia hapo 1 mpaka 5. Kumbukumbu la Torati 26 1 mpaka 5. Na hapo nataka kuongelea kichwa cha siku ya leo ni kuhusu jinsi unaweza kushikilia baraka zako. Maana tumekuwa wa kulalamika katika maishani mwetu, unakuta kwamba umefunguliwa halafu mwishowe baraka zinakuja zinaondoka. Nataka leo nikupatie dawa ambayo itakusaidia kushikilia baraka zako. Kama umepokea hilo sema amen. Nataka ukae sawasawa, maana ujumbe huu unaenda kuleta sura mpya katika maisha yako, unaenda kubadilisha hata imani yako, haitakuwa ya kawaida. Mpendwa, nataka unisikilize kwa uwezo wa Bwana. Nasoma pamoja na wewe Kumbukumbu la Torati 26 1 mpaka 5 inasema kwa Kiingereza, after you have occupied the land that the Lord your God is giving you and have settled there, each of you must place in a basket the first part of each crop that you harvest, and you must take it with you to the one place of worship. Number 3 says, go to the priest in church at that time and say to him, I now acknowledge to the Lord my God that I have entered the land that he promised our ancestors to give us. Number 4, the priest will take the basket from you and bless it before the altar of the Lord your God. Namba 5 ya mwisho, then in the Lord's presence you will recite these words: my ancestor was a wandering area man who took his family to Egypt to live. They were few in number when they went there, but they became a large and powerful nation. Can you just underline that? In Swahili inasema, baada ya kufika na kumiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu anawapia iwe yenu na kuishi huko, baadhi ya malimbuko ya mazao utakayovuna katika nchi anayokupa Mwenyezi Mungu Mungu wenu. Utachukua katika kikapu mpaka pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu Mungu wenu amepachakua pawe makao yake. Namba 3 inasema utakwenda kuhani anaye hudumu wakati huo na kuambia, leo ninakiri mbele ya Mwenyezi Mungu Mungu wangu kuwa nimeingia katika nchi aliyowapia wazee wetu kuwa atakupa. Namba 4 inasema naye kuhani atakapochukua kikapu hicho mikononi mwako na kukiweka mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu Mungu wako. Namba 5, utatamka maneno haya mbele ya Mwenyezi Mungu Mungu wako, baba yako aliyekuwa Mwaremu, aliye tangatanga huku na huku, kisha akashuka kwenda Misri, akaishi huko kama mgeni, yeye na jamaa yake wawili walikuwa watu wachache tu walipokuwa huko, lakini wakawa taifa kubwa lenye nguvu na watu wengi. Na Bwana abariki andiko. Mpendwa, ujumbe huu unanitia moyo na unasimulia kuhusu katika maisha yetu. Neno hili linasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati kuna Mungu akawa ananena na watoto wa Israeli ya kwamba aliwaambia kwamba baba zao waliokuwa wa zamani ya kwamba atawabariki mji wapate kumiliki. Na baada ya kumiliki, Mungu akawa na mazungumzo, akaambia kwamba kuna maagizo anayoagizia wapate kuyatimiza, wapate kuyatenda, na akasema ya kwamba wapate kutoa mavuno yao kila wakati wanapovuna, watakuwa wanatoa mavuno ya uzawa wa kwanza kupeleka katika madhabahu ili kuhani apokee, naye kuhani atapata kuisongeza mbele za Mungu. Na neno linasema machoni pa Mungu, maana Mungu atakuwa amewakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno linasema ya kwamba baada ya hapo kuna maneno ambayo utakiri wewe mwenyewe mbele ya hiyo madhabahu, maana neno hili linatutia moyo ya kwamba haya maneno utakayekiri baada ya kutoa ile mazao yako ya kwanza, basi hapo hapo ndio Mungu atakupa kibali na atapokea mazao yako ili na wewe upate kupokea baraka. Mtu aseme amen. Neno linasema ya kwamba Mungu akawaambia watoto wa Israeli mwenyewe akanena akasema kwamba neno linasema kwamba Mungu akawaambia, mtakwenda mbele za baba yenu baada ya kuvuna mazao ambayo nimewabariki nayo. Mpendwa, nataka kusema hivi, wakati umefika ambapo wewe unalalamika kwamba ubarikiwi, unalalamika kwamba una biashara lakini biashara yako haviendelei, unalalamika kwamba wewe ukinapofanya kitu hakisongi, kinaanguka. Yaani unakuwa nacho kwa muda mfupi alafu mwisho kinaanguka. Lakini tuna siri ambapo ninakwambia kwamba kichwa chake cha siku ya leo ni jinsi unaweza kushikilia baraka ambazo Mungu amekubariki. Mara nyingi tunaenda mbele za Mungu, tunaenda mbele za makuhani, tunasema kwamba niombee, nataka kwamba nipate kazi. Lakini Mungu anapofungua milango ya kazi, hiyo ndio imiliki yako Mungu amekupatia. Wakati unapopata ile kazi, unasahau ya kwamba kazi hii nilipoipokea, mazao ninapopata, ninastahili ya kwamba nikayapeleke kwa Mungu, Mungu apate kubariki mazao ya shamba langu. Basi hiyo ndio njia ambayo itakusaidia hata baraka zako za kazi zisipate kupotea. Ndio unakuta kwamba watu wengi tumepata kazi, Fanya kazi, lakini tunapopata fedha kwa ajili ya kwamba hatupeleki kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa ya kwamba pesa zetu wakati unapokea mshahara unaanza kukawanyia kule, hata hujafika nyumbani, unaanza kulipa madeni, unaanza kupanga ya kupeleka hospitalini, unaanza kupanga yale ya kulipa, yani pesa zako zinaishia katika mikono hata kabla sijafika nyumbani. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kwamba wakati tunapovuna katika lile shamba Mungu ametubariki, hatuweki Mungu number one. Tunafanya mambo yetu, tunatanguliza mambo yetu, halafu Mungu tunamweka mwisho, ama hata hutoi. Basi tunaona ya kwamba neno linasema ya kwamba inastahili uchukue uweke katika kikapo. Kikapo ni nini? Wakati kama ni pesa, weka ndani ya bahasha. Bahasha yako ile chukua ukaiombee nyumbani, ukasema kwamba Mungu, haya ni matoleo ninaenda kukutolea mazao yangu ambayo nimepokea katika shamba uliyenibariki, na ninahitaji ninapoenda mbele ya kuhani wako nipokee kibali machoni pake na machoni pako. Basi unapotoka utaenda na kuhani naye atasimama juu ya madhabahu, utamkabidhi katika mikono. Kwa nini kuhani kupokea? Maana ujua kwamba kuhani ndio shahidi wa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi unakuta kwamba kitu kama hiyo mazao, tuseme fungu la 10, tunapoenda nalo kanisani, watu tunaweka katika kikapo ya sadaka ya kawaida, hamo kinawekwa asha ndio anapokea. Asha hayuko kwa kupokea mazao ya Mwenyezi Mungu. Mazao ya Mwenyezi Mungu inapokelewa na kuhani mwenyewe. Unamkabidhi kwa mikono yake, ile inaitwa divine connection. Wakati unapomkabidhi, anapopokea kuhani, kuna jambo atanena juu yako, atasema ya kwamba na Mungu abariki mkono, kasi ya mikono yako. Anapopokea, alafu ataipeleka mbele za Mungu aiombee. Anapoiombea, basi Mungu naye atakuwa yuko mahali pale, anapokea ile ujumbe, anaakilisha, anaona kwamba John siku ya leo amenitolea mavuno yake, Mary siku ya leo amenitolea mavuno yake, na katika kitabu chake anatik, anaweka kwamba fulani katika shamba lake amevuna kutoka kwa kazi niliyombariki nayo, amenitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya hivyo, jicho la Mungu linaambatana na wewe, linaenda paka kule kazini, linakuwa na ulinzi juu ya kazi yako. Watu wengi tumekuwa kupoteza kazi, watu wengi tumekuwa kupoteza mabiashara, maana hatufati utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sadaka ya mavuno ya kwanza ambapo ni fungu la 10, inastahili ya kwamba upeleke umkabidhi kuhani kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani anapopokea naye sasa ndiye atapeana katika mahali inastahili iende. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaona ya kwamba jambo hili linatufungua mahali. Watu wengi tumekuwa ya kwamba katika mashamba ambayo Mungu anatubariki nayo, hatuna hata wakati wa kusema kwamba wacha niende nikamshukuru Mungu. Mungu amekutendea. Ni watu wangapi walikuwa na wameapply ile kazi? Ni watu wangapi ambapo wanafanya ile biashara unafanya? Ni watu wangapi ambapo wako na nafasi kama ile uko nayo, lakini wewe Mungu amekulinda, Mungu anakupigania wewe, uweze ukakumbuka ya kwamba Mungu ametenda. Sikia, nataka kusema kitu. Shetani anajua siri ya kutoa. Shetani anajua siri ya kutoa na anajua pale pale ndio kuna connection yako na Mungu. Anapoona ya kwamba wewe ni mtu wa kutoa, atahakikisha kwamba unapopokea ataleta kitu tunaitwa kwamba distraction power ama confusion power. Ataleta ili unapopokea tu mshahara unasikia, oh, nyumbani mtoto ameanguka anazimia, basi utaanza kupanic. Mtoto pesa hii wache nipeleke, ipeleke mtoto hospitali. Nataka kusema kwamba cha Mungu, hata kama umefiwa, hata kama kiko namna gani, toa ya Mungu kwanza, peana ya Mungu, maana ya Mungu haina compromise. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maagano, ni neno ambalo Mungu anajua hali ulio nayo, si ya kwamba ajui. Na unapofanya hivi ndio unafungua milango mingine hata kwa ajili Mungu kupigania kwa shida ulio nayo. Basi tunaona kwamba watu wengi mara nyingi tunakuwa ya kwamba jameni, nitangulie nilipe madeni, alafu nishalipa madeni ndio ile imebaki ndio nipelekee Mungu. Mungu si wa kupeana mabaki. Mungu ni wa kuwekwa number one. Before you do anything, hili neno is very Straight, halina mambo mengine complications, ya kwamba unapopokea tanguliza Mungu kumpatia mazao yako ya kwanza. Haleluya! Watu wa Kristo wengi tumekuwa makanisani, unakuta mtu anakuja anakuambia kwamba Bishop, mimi natoa fungu la kumi, ninatoa sadaka, lakini sioni nikibarikiwa. Nataka kusema hivi, je, unapotoa unatoa kwa wakati gani na unatoa kwa njia gani? Maana kuna mambo mawili pale. Unaweza kuwa unatoa kutoa hiyo mazao yako ya kwanza, unatoa mwisho baada ya kufanya mambo yako, na unaweza kuwa unapotoa hiyo mazao hutoi mazao yaliyo kamili. Angalia Cain and Abel. Wakati Mungu alipoambia kwamba ni wakati nataka kuwabariki, nataka kwamba kila mmoja alete mazao yake. Basi Cain alikuwa mkulima na Habil alikuwa mfugaji. Habil aliposikia sauti ya Mungu, alienda akaangalia katika mifuko yake kondoo aliyenona, kondoo ambaye alimpenda sana kuliko hata zingine. Hiyo ndio Habil alichukua akaenda akamchinjia Mungu na akambariki nayo Mungu. Na Kain naye alienda katika gala lake akaangalia ile mahindi ambayo haina afya, ile ambayo alikuwa ameweka kando, atapeana ng'ombe kuwa chakula chake, na yale alikuwa ameweka kando mazuri ya yeye kutumia hakuchukua. Kwa hiyo akasema, si ni kitu ya kuteketeza tu, Mungu sa amehitaji tu sadaka, wacha nichukue hii badala ya kupatia ng'ombe nimpatie Mungu. Wewe unalinganisha Mungu na ng'ombe, unalinganisha Mungu na mifuko. Mungu ni zaidi. Basi neno linasema kwamba Mungu unapotoa, jua kwamba Mungu jicho lake linaona, sio kwamba Mungu amefunga macho. Na Mungu anakuambia kwamba hutoe kamili. Kuna watu ambao tumekuwa waizi, wanyang'anyi, wakora, wachanja. Tunadanganya kwamba tunamtolea Mungu, lakini hatumtolei Mungu, maana kile tunachotoa si kile Mungu ameitisha. Tazama Mungu alipokuwa anaona, Mungu akashuka akambariki Habili na Kain akakataa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwamba ile roho Kain akaangalia, kwa nini Habil amebarikiwa na mimi sijabarikiwa? Mungu kwa nini abariki Habil? Sasa ile roho ya wivu ikaingia. Najua unaona hiyo roho ambapo imeingia katika Wakristo wa leo, ndio inamaliza kisasi chetu, ndio inamaliza maisha yetu, ndio inatumaliza kwa kazi, kwa biashara. Mtu anaenda mbio kwa vile wewe unabarikiwa kazini, anaanza kukuendea mbio ufutwe kazi, anaanza kukuendea mbio kazi, biashara vyako viishe. Ile roho ya Kaini imeingia, inarithi Wakristo wa leo. Tunapikana vita sisi wenyewe kwa wenyewe, tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe. Shauri wivu imetuingia, ilimuingia Kaini akaua ndugu yake Habil, lakini Mungu akamtokezea. Kain aliona kwamba iko peke yake alipofanya hayo, akaona kwamba ametimiza, labda sasa atachukua urithi wa Habili, labda atachukua urithi wa Habili. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu hakumruhusu achukue urithi wa Habili. Alipomuua Habili, neno linasema kwamba Mungu akamtokezea akamwambia Kain, kwa nini unaua ndugu yako? Kain akaanza kubabaika, Kain akaanza kushikwa na hofu. Nataka kusema kwamba mpendwa, there is no shortcut, there is no otherwise. Hakuna plan B kwa Mungu, ni ufate maagizo na utende, utimize, baraka zako utasishikilia. Angalia, Kain alipoteza baraka zake kwa ajili ya kwamba nini? Hakumtolea Mungu kile kinachopendeza Mungu. Habili akatoa kwa moyo wake wote, Habili akatoa kwa furaha na akatoa kinachompendeza. Tazama, kile kinachokupendeza ndio kinastahili umpatie Mungu. Angalia mpendwa, ninaenda haraka kwa ajili ya wakati. Wakati Mungu alipomwambia Abraham anahitaji ambariki, Abraham alikuwa na mtoto mmoja, na Abraham alibarikiwa akiwa na miaka 90. Tazama, Abraham hakuangalia ya kwamba mtoto huyu sasa katika uzee huu nikipeana kwa Mungu nikiua nitabaki na nini? Na Abraham angalia vile alikaa miaka mingi akiwa anangojea mtoto.
Wapendwa, imani yetu iko wapi? Tutapata wapi imani kama ya kina Abrahamu? Tutapata wapi imani kama ya kina Abeli, watu waliosimama na Mungu na wakashikilia baraka zao? Tazama Mungu alipomwambia Abraham, Abraham hakuwa na maswali. Wewe Mkristo wa leo umekuwa na maswali mengi. Unapoambiwa kwamba Mungu amesema kwamba mtolee kitu fulani ili aondoe shida yako, unaanza kuwa na maswali. Kwani Mungu anataka nimlipe? Kwani Mungu kwa nini hakunena na mimi? Amenena na mtumishi wa Mungu. Fuata maagizo mpendwa, wacha kuwa na roho ngumu, wacha kuwa na roho ya uchoyo. Huyo ni shetani anakuzuia usiingie katika baraka zako. Tazama neno linasema kwamba Abraham, Mungu alipomwambia akatazama Isaki, akamwangalia, akasema anyway, nina sadiki yale Mungu ameniagiza. Akachukua njia, akachukua kuni, wakaanza safari. Isaki anamuuliza njiani, baba, ninaona kuni, lakini kondoo iko wapi? Abrahamu anamwambia kwamba twende, kondoo iko mbele. Unajua kuna mambo mengine tunapoongea watu wa imani, tunaongea tunafikiria ni maneno yetu, kumbe Mungu ndiye anatuongoza. Basi neno linasema walipofika, Abrahamu akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, akaomba Mungu, akachomoa kisu, akashika Isaki akamweka katika ile madhabahu. Tazama Abrahamu imani aliyokuwa nayo. Alipotoa kisu, anainua juu, mkono ilibaki. Mungu akashikilia ile mkono, akamwambia kwamba Abrahamu, ninajua kwamba hakika unanipenda, ninajua kwamba hakika wewe Abrahamu ni wangu. Maana Abrahamu alitii. Na neno linasema kwamba akamwambia kwamba angalia mkono wako wa kulia, kuna kondoo iko pale, nichinjie, upokee baraka zako. Abrahamu alipoangalia akakuta kondoo aliyenona mzuri, amerembeka. Naye tazama, hata wakati alipoinua mkono anataka kumchinja Isaki, Isaki hakuwa na vita, Isaki alitulia. Haleluya! Isaki angeweza kumsukuma baba yake na atoroke, lakini alitulia, akasema kwamba maana maagizo ya Mungu lazima itimie. Tazama mwanake wa pekee, hakuwa na mtoto mwingine, hakuwa na mtoto mwingine. Na tazama katika umri wake iko na 100 na anaona kwamba amekuwa mzee, hawezi kuzaa tena, lakini alikumbuka ya kwamba mtoto huyu si kupokea kwa uwezo wangu, bali Mungu ndiye alinibariki. Ni ahadi ya Mungu alinibariki, na siwezi kuwa na vipingamizi. Mungu amehitaji, wache nimpe. Kwa nini wewe unakuwa na pingamizi katika mali ya Mungu? Kwa nini wewe unakuwa na maswali? Kwa nini wewe umekuwa mkora, mtu ambaye wa kudanganya hata watumishi wa Mungu? Nitafanya hili, unatoa nadhiri ambazo hutimizi. Mkristo wa leo, umezuia baraka zako. Utakuwa mtu wa kuhangaika miaka hii yote mpaka maisha yako. Ni lazima ufate maagizo. Usiangalie ukuu wa vitu ulio nao, angalia ukuu wa Mungu. Usiangalie zile fedha ulizo nazo, si mali yako. Mungu anasema kwamba vyote mnavyomiliki ni mali yangu, mnamiliki mali yangu. Tazama, nataka nikwambie, unajidanganya kwamba ile mali ni yako, unajidanganya kwamba ile kazi ni yako, ile ni ya Mungu. Akiitaka ataichukua wakati wote. Fuata maagizo, timiza maagano yako na Mungu. Kumbuka Mungu pale amekutoa. Tazama, neno linasema kwamba Abrahamu baada ya kufanya hivyo, Mungu alimbariki Abrahamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu kuitwa baba wa taifa haikuwa jambo rahisi. Kuna vitu ambapo Mungu aliangalia Abrahamu vile alikuwa mnyenyekevu, Abrahamu alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Wewe umekosa kuwa mwaminifu, ndiposa unakuta kwamba maisha yako yamekuwa magumu. Haleluya. Umekuwa mgumu kwa kumtolea Mungu, umekuwa mgumu kwa kusimama na kazi ya Mungu, mpaka umekuwa mgumu hata wa kuomba. Mungu anakutazama. Mkristo wa leo, nataka nikuambia kwamba sikutii moyo, bali ninakuambia ukweli wa neno la Mungu. Acha tuangalie tuone ya kwamba neno linasema nini. Neno linasema ya kwamba baadhi ya malimbuko ya mazao utakayovuna katika nchi anayokupa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, utayachukua mazao anayokupa Mungu wenu utayachukua katika kikapu mpaka pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu amepachakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linasema kwamba unapochukua yale mazao, Watu wamekuwa na tatizo. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unatoa fungu lako la 10 sawasawa, unaweza kuwa unatoa mazao yako sawasawa, lakini unapeleka mahali ambapo Mungu hajachagua. Kumbuka ni madhabahu gani ambapo Mungu alikubariki nayo hiyo kazi. Ni mtumishi gani aliyesimama na wewe katika maombi? Ni mtumishi gani ambaye anakuhudumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa watu wa kudanganywa. Unakuta kwamba pasta wako uko naye kanisani, wewe hujawahi kutoa malimbuko hayo ukapeana, lakini inayotangazwa kwa TV wewe ni number 1. Haleluya! Unapelekea mtumishi ambaye hakujui, haelewi shida zako, haelewi maisha yako, hakuna hata siku ambaye amekulisha neno. Yule ambaye anayetoka majasho akifunga akikuombea, wewe unawacha kupeleka katika madhabahu yake, unapeleka kwa mtumishi. Sikatai kubariki, wote ni watumishi wa Mungu, lakini tazama pale Mungu amekuagizia pale pale madhabahu ambayo ulipokea lile shamba, Mungu alikubariki wapi? Ni ule ule mtumishi wako ambaye anakesha akikuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utapeleka kwa watumishi wengine, lakini utakuta kwamba baraka zako still zimezuilika. Kwa nini? Hujapeleka mahali ambapo Mungu anahitaji upeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Neno la Bwana linasema nini? Namba 3 inasema kwamba utamwendea kuhani anayehudumu wakati huo na kumwambia, leo ninakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, kuwa nimeingia katika nchi aliyoapia wazazi wetu kuwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema ya kwamba utamwendea kuhani, kuhani ambaye aliyepo saa hiyo. Kuhani ambaye aliyopo saa hiyo ni nani? Ni ule mchungaji wako wa kanisani, mchungaji wako anayekuhudumia kila Jumapili, kila siku anakuombea, unamtumania mameseji, mchungaji niombee, naumwa na kichwa. Lakini unapovuna malimbuko, wewe unapeleka kule katika mtu mwingine, mchungaji mwingine ambaye hajui mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta kwamba baraka zetu tunazipoteza. Tazama baba yako wa kiroho ni nani? Baba yako wa kiroho ambaye anakesha, anakosa usingizi, anakufungia wewe ili upate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwamba naye kuhani atakapochukua kikapu hicho mikononi mwako, atakichukua kutoka mikononi mwako. Hapo ndio kitu ambapo wachungaji wengi ama makanisa mengi yamekosa kupata mwelekeo. Ujue kwamba malimbuko ya mazao ya kwanza hayo ni ya Mungu direct, si malimbuko ambaye ni ya kanisa. Hayo ni ya Mungu direct, na inastahili ya kwamba isichukuliwe kama sadaka ya kawaida kanisani. Ni lazima inakuwa na special ya kupeana na inakuwa na ibada yake na maombi yake ya tofauti. Huwezi kuiombea kama sadaka ya kawaida. Ndio unaona ya kwamba unapoipokea unaenda nayo kwa kuhani direct, upeleke kwa hasha, upeleke kwa mtu mwingine. Nataka kuhani wako aipokee kwa mikono yako direct. Anapoipokea basi ni yeye ndiye atasongeza kwa mikono ya Mungu, kwa madhabahu. Haleluya! Oh, mtu ananisumbua na maswali, ninatoa fungu la 10, ninatoa mazao yangu, lakini ndio ninazidi kutitimia. Ni kwa ajili ya kwamba njia unayotoa nayo ni nani anayepokea, na unaitoa katika wakati gani, na unatoa kinachopendeza machoni pako na machoni pa Mungu, unakitoa kamilifu, ama wewe ni mwizi? Unapopata wewe unapakura, unatoa vile vya juu ndio unapeana kwa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia ujumbe wangu unasema ya kwamba, kumalizia namba 5 inasema ya kwamba namba 5 inasema then the Lord's presence you will recite these words. Hallelujah. Neno hili linasema kwamba Mungu atakuwa Amewakilisha mbingu yake. Tazama, unapotoa malimbuko ya kwanza ya mazao yako, inampendeza Mungu mpaka Mungu anashuka. Mungu anakuwa pale anaangalia. Nataka kusema kwamba Mungu anapokuwa anakuwa shahidi katika yale matoleo yako, na hutapoteza baraka zako, hutapoteza kazi yako, hutapoteza biashara yako, hutapoteza vile ambavyo Mungu amekubariki navyo. Nataka kukuambia kwamba mpendwa, siku ya leo, ujumbe wa leo ni wa kukuambia kwamba shikilia kile uko nacho, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, hautalia, hautalala njaa, hautakosa chakula. Maana ya kwamba tunapotimiza, Mungu anakuwa ameakilisha mbingu, Mungu anakuwa anakitazama. Haleluya! Wapendwa, nataka kusema ya kwamba nikimalizia, tumekuwa na matatizo haswa katika uzao wetu wa kwanza, our firstborns. Hatujakuwa katika familia nyingi, unakuta kwamba watoto wetu wa kwanza, uzao wa kwanza unakuwa na matatizo. Watoto wetu wa kwanza baraka zao hupotea na wanaharibika. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kwamba wewe wakati ulipopokea ule mtoto haukuwa unamtolea mazao ama sadaka kwenda kwa madhabahu kupanda mbegu kwa ajili ya uzao wako wa kwanza, hukuwa unamtolea. Na tazama wapendwa, hata si mtoto wa kwanza tu, watoto wetu tunastahili ya kwamba tuwasoeshe. Angalia Ayubu. Ayubu alikuwa anafanya nini? Anarauka asubuhi. Anaporauka asubuhi, watoto wake alikuwanga anawasongeza mbele za Mungu, anawatolea sadaka kila mtoto. Na tazama neno linasema hakuna mtu aliyekuwa na watoto wazuri katika ulimwengu wote mzima kama Ayubu. Watoto wa Ayubu walikuwa watoto wazuri wa kupendeza, walikuwa watoto wa nidhamu, walikuwa watoto wa kubarikiwa. Kwa nini Ayubu aligundua siri ya kwamba siri watoto hawa si wangu, ni wa Mungu, na ni lazima niwe na wasongeza katika madhabahu ya Mungu. Watoto wakakaa katika hema ya Mungu. Inatakana kwamba watoto wetu tuwapeleke katika anga iliyo na utakatifu wa Mungu. Basi nakupatia siri siku ya leo, watoto wako watolee sadaka. Peleka kwa kuhani, mwambia kwamba niko na James, niko na Mary, niko na Richard, niko na Rachel. Hawa nataka kwamba Mungu uwaweke, mtumishi wa Mungu uwaweke kwa mikono ya Mungu ili wawe watoto wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimenena nawe siku ya leo ya kwamba jinsi ya kushikilia baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, shikilia kupitia kwa kumheshimu Mungu na zile baraka ambazo ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka promotion, si wakati wa kuchokesha mchungaji ya kwamba niombee promotion. Promotion ilikuwa kazini, mwingine akachukuliwa nikawachwa, na mlikuwa the same level. Tazama siri ni nini? Ni siri ni ya kwamba wewe katika malumbuko yako humkumbuki Mungu. Kumbuka Mungu katika ile wakati mchungaji anapoomba, katika ile malumbuko anaomba, anasema mpatie promotion, mpe, mpatie, muongezee mshahara, shikilia kazi yake, na hayo yote inapokea. Si ya kulia kwa mdomo, ni mbali ufanye kwa matendo. Chukua malimbuko, enda nayo kwa madhabahu, mwambie mchungaji, nimetoa malimbuko yangu, nimeheshimu Mungu na kile ambacho alinibariki nacho. Kazi yako haitapotea. Promotion utapata, haijalishi una kisomo una kisomo. Mungu atawapika upofu. Mungu atawapika upofu. Hawataangalia makaratasi yako, watakupa promotion bila kisomo chako, na utafanya kazi. Watapikana na wewe hata kuweza, watakuroka paka wachiroke wenyewe. Sememe kama umepokea hiyo, watakuroka paka wachiroke mwenyewe, maana there is security and there is a surety about your blessings. Can somebody say amen? It is our time, Christians, so that we can hold our blessings. Nobody is ready to lose his or her blessings. Ni wakati wa kufuata maagizo, si wakati wa kufuata mchungaji. Nataka uombee kazi yangu, nataka uombee watoto wangu, nataka uombee biashara vyangu. Hapana, wewe fuata maagizo, timiza.
Haya yatafanyika automatic, maana Mungu yuko pale. Si Mungu anajua unafanya biashara? Si Mungu anajua una watoto? Si Mungu anajua watoto wako wanataka wasome? Mungu si anajua watoto wako wanataka wapate kazi, wapate promotion, wakuwe na maisha mazuri, wazaane. Tunataka tumalize ufukara, tunataka tumalize mahangaiko na mateso kwa watoto. Wengine wameingilia madawa ya kulevya, wengine wameingilia mambo ambayo hata haipendezi Mungu. Ni kwa ajili ya kwamba wewe huna wakati wa kusongeza watoto wako kwa madhabahu ya Mungu. Nataka ushikilie hiyo na Mungu atakubariki. Shalom. God loves you so much. Mungu awabariki. Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, nimenena na watu wako kupitia kwa neno lako la Kumbukumbu la Torati 26:1 mpaka 5. Neno hili limekuwa chinzi ya kushikilia baraka ambazo uliwabariki nazo. Baba, ninajua kwamba kuna mtu amepokea siri siku ya leo. Baraka zake hazitapotoka kwa mikono yake tena. Wanyang'anyi waliokuwa wamejipanga kusichukua hawataweza tena, maana amepokea siri. Baba, utamlinda vile neno linaposema ya kwamba tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani na tutabarikiwa na uzao wa tumbo zetu. Mwana Mungu, unasema ya kwamba Jehova, hata maongeo ya wanyama wetu itakuwa ya baraka na tutaelewana na wanyama wetu. Mungu, naomba neema hiyo ikafikie huyo mtu ambaye anahangaika, ikamfikie huyo mama, ikamfikie huyo mzee, ikamfikie huyo kijana, ikafikie watu wako wabarikiwe mpaka wachawi washangae. Mungu, wewe ni Mungu uliye juu ya uchawi, uliye juu ya waganga na majini. O Mungu wa Israeli, siku ya leo watu wako watafuata maagizo, watakuheshimu na chochote ambacho umewabariki nacho, ili mwana Mungu wapate kuendelea kubarikiwa na kumiliki kupitia kwa mapenzi yako. Ninaomba neema hiyo ikafikie huyo mtu, ikafikie huyo mpendwa, ikafikie huyo mchungaji. Baba, hata wengine makanisa yetu imetitimia, ni kwa ajili ya kwamba hatutambui baba zetu wa kiroho. Baba, we are going to respond to our spiritual fathers. We are going to respond to your word, Jehovah. Bless whoever is going to respond in the mighty name of Jesus. I release this divine anointing. Baba, ikakuse mtu, ikakuse mtu, isiende kukusa mwamba, bali ikakuse mtu. Badilisha anga yao, badilisha familia zao, badilisha kazi zao, badilisha makanisa, badilisha biashara. Mungu, watu hawa wakabarikiwe kupitia kwa ujumbe huu. Ninahitaji Baba Jehova nikaone mwana Mungu ma SMS, ninataka kuona masimu zinapigwa zinasema kwamba tangu ujumbe ule ulipoachiliwa nimeona mabadiliko ndani ya maisha yangu. Na Mungu unaweza tenda kulingana na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya mtu ambaye amenisikiliza. Asante kwa ajili ya mtu ambaye ametii na amepokea. Pokea sifa na utukufu, pokea ushindi, pokea baraka zako, pokea watoto wako, pokea kazi yako, pokea biashara yako, pokea kanisa lako in the name of Jesus. Baba, nasema asante, bariki wote, bariki kila jambo, bariki mwana wa Mungu, hata wale wanaposhughulika kwa ajili ya vyombo hii kwa studio kuchukua video na yote kazi anayefanya Mungu wa Israeli, wabariki, wainue, fungua kazi ya mikono yao, wabariki Jehova, maana ndio wanafanya neno lako linafikia mtu ambaye hako mbali, mtu ambaye haingii kanisani atapokea kwa mtandao na litambadilisha. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen. Shalom. God bless you. I love you all in Jesus' name. Be blessed until next time in Jesus' name. Thank you.
Nguvu. Mbingu na nchi hakuna mwingine wa